Naomba kwenye swala la elimu mnisikilize mimi ambaye niko na ninyi kwenye kata. Msikilize, msije mkasikiliza mtu ambaye yuko kwenye kiyoyozi. Mwenzako kwenye kiyoyozi, gari kiyoyozi, watoto wanasoma nje, wanasoma international school, aje akuelekeze wewe mzazi unayesomesha mtoto kwenye shule ya elimu bure ya Mheshimiwa Mama Samia. Sio, mnanielewa? Mwenzako anakuja kwenye shule kukagua kama darasa limejengwa, hajui mtoto anatembea kilomita 10 kwa siku ili kusoma. Kwa hiyo mtu aina hiyo mpuuze. Sijui kama mnasikia vizuri, maana inawezekana nimevaa barakoa mnisikie. Narudia, kwenye swala la elimu wasikilizeni viongozi wa mkoa tunaokaa na watoto wetu kwenye shule za kata. Usimsikilize mtu kwa sababu ya uwaziri. Watoto wanasoma international school, wengine wanasoma nje ya nchi. Hajui kama hao watoto anaowazungumzia anatembea kilomita 5 kwenda shule, kilomita 5 kurudi, kilomita 10 kwa siku, kilomita 50 kwa wiki. Yeye mwenzako watoto wakitoka shule imefungwa, wanaenda kuona tembo wanafananaje Serengeti. Ukamsikiliza kushauri wewe ambaye mtoto wako anasoma shule ya kata, anakuambia mtoto kusoma mwisho saa 9. Yeye anafahamu hao watoto kwa sababu anakuja kagua madarasa aliyoita hela kujenga. Mimi nafahamu watoto kwa sababu nawaona washinda mabarabarani. Kwenye swala la elimu, ukimsikiliza mtu wa ofisini kwenye kiyoyozi anakushauri, mpuuze. Nisikilizeni mimi ambaye nakaa na watoto kwenye kata. Watoto waingie kambini, kama wanaanza saa 1 kusoma wanaanza saa 1. Huyo waziri anayekushauri watoto wake wanasoma shule za international, usimsikilize. Kama watoto wanasoma mpaka saa 11, manake shule na walimu wao wamekubaliana wawasaidie watoto kufanya mitihani ya ziada kwenye maandalizi. Anayekwambia watoto wasome mpaka saa 9:30, watoto wake wanasoma tuition nyumbani. Wanapelekwa na gari la bendera, wanarudishwa na gari la bendera nyumbani, na mwalimu anawafuata hao watoto hapo nyumbani kwao kuwafundisha. Akitoka kwenye TV anakwambia mwisho watoto kusoma saa 9. Anasubiria watangaze watoto wako wamepata 0 na division 4 kwenye matokeo. Mpuuze huyo. Mnanielewa vizuri? Nimezungumza kwa sababu swala la elimu kwangu ni kipaumbele na nisingehitaji ushauri wa mwanasiasa kwenye jambo hili. Sio, mmenielewa? Na bahati mbaya sana anayekushauri watoto wasome shule ya kata, wewe muulize waziri, kwani watoto wako wasoma wapi? Kwa hiyo huo ushauri msiusikilize. Mzazi mwenye mtoto wa darasa la 7, mzazi mwenye mtoto wa form 4, kaeni uongozi wa shule mkubaliane wazazi. Wapo wazazi leo wako tayari kusaidia hata walimu ambao hawako kwenye shule, wasaidie watoto. Na ndio maana unamsikiliza mtu anakwambia watoto wasome mpaka saa 9, alafu anarudi anakwambia kuna shule hujawahi kuona mwalimu wa physics na biology. Sasa nani mwenye akili? Mzazi anayechangia mwalimu wa physics na biology aonekane kwenye hiyo shule au wewe unayezuia? Kwa hiyo msiwasikilize watu wa aina hiyo, wapuuzeni kwa herufi kubwa. Mmenisikia? Kwa wazazi wote mlioko hapa, huu ni ujumbe kwa wazazi wote wa mkoa wa Dodoma. Watoto wa kidato cha 4, watoto wa darasa la 7, wazazi wakae kwenye shule mkubaliane. Kama tunapata elimu pepa za watoto kufanya mazoezi mengi, wanaanza saa 1 kamili mazoezi. Hawa watoto wamekaa UMISETA mwezi mzima, walikuwa wanalala wapi? Walikuwa wanalala kwenye madarasa. Hayo madarasa wamelala kucheza UMISHUMTA, wamelala kucheza UMISETA, alafu wakilala kusoma ni dhambi. Huyo mtu anayezungumza hivyo, puuza. Unamsikiza, unamuombea kwa Mungu. Simamieni watoto wasome. Mmenielewa? Simamieni watoto wasome. Simamieni watoto wasome ili ninyi wazawa wa Dodoma muwe washindani. Vyuo vilivyoko hapa vijae watoto wenu. Na kesho Dodoma jiji, Mungu akupa nafasi wewe kusoma, lakini kesho mwanao atapata degree kwa niaba yako. Tunajenga viwanda.
Wewe mzaliwa wa Dodoma, mkazi wa Dodoma, watoto wamefeli, ufundi hawezi. Tunataka aende awe mlinzi mzuri, mgambo mzuri, ana cheti cha form 4. We nyumbani kwako cha la saba hakipo, cha form 4 hakipo, wewe una waliokataa shule tu. Hatuwezi kubali. Mnanielewa? Mlisimamie hilo kwa uchungu. Mnahangaikia hii ardhi kwa ajili ya nini? Watoto. Watoto. Sasa unahangaikia ardhi. Unataka mtoto aende shuleni saa 2, arudi saa 9. Mama yake anaamka saa 9 usiku kuchoma vitumbua, yeye asome. Kwa nini asiamke kusoma? Kwa nini asiamke kusoma? Wewe unahangaika huku unakimbizana mgambo, unauza vitu vya umachinga. Alafu mtoto kusoma anakuja waziri anakuambia, mtoto asome saa 2 atoke saa 9. Huyo waziri anayekuambia ana kiyoyozi, ana V8, anakaa nyumba ya ghorofa. Mtoto ada milioni 10, milioni 10 wewe na umachinga wako unaipata baada ya miaka 20. Alafu mnataka mkubaliane kwenye kushauriana. Huo ujinga muukatae. Na ninyi kama wazazi mnasema ujinga huu tunaukataa, watoto watasoma shule. Mkikubaliana kuchanga chakula shuleni watoto wale wanakula. Na nimesema mimi mwenyewe mkuu wenu wa mkoa. Mmenisikia vizuri? Hii Dodoma ni ya mwisho mtihani wa darasa la 4 kitaifa. Ni ya mwisho mtihani wa darasa la 7 kitaifa. Ni ya mwisho mtihani wa form 2 kitaifa. Ya mwisho mtihani wa form 4. Alafu anakuja mtu anaambia kwa kweli watoto wasome kuanzia saa 2 watoke saa 9:30, kwa sababu ndio mwongozo wa serikali. Kama huo mwongozo anao, kwa nini apeleke watoto wake huko? Kwa nini apeleke watoto? Kwani hii kata gani? Hamna viongozi hii kata? Watoto wao wanasoma hizo shule mlizopo? Sasa wanawashaurije? Kwa hiyo ujinga mukatae. Kaeni kwenye uchungu kama wazazi. Tunataka watoto wetu wanywe uji. Mnaambia mtoto sitachanga kwenye kamati ya shule, mahindi yaende, watoto wanywe uji, wanasoma mapema. Tunataka watoto wetu wale ugali. Wasema sisi mtoto baada ya kusoka saa 7 tutatoa sisi vimahindi kidogo, ale chakula chake shule, abaki afundishe. Na mnaonyesha upendo kwa walimu kwamba walimu tunaomba msaidie watoto wetu. Hata mkisema sisi tunataka walimu wafundishe, tutawalipa 200 200, ni ninyi wenyewe wazazi mmekubaliana. Mnanielewa? Nataki mtu azungumzie elimu akiwa amekaa ofisini kwake. Mimi ndo nakaa na wazazi, ndo nakaa na watoto, ndo nakaa na walimu wangu. Na ndio maana nimeanza kuambia kabisa tunataka walimu wetu waheshimiwe. Shule wakishakubaliana na walimu wao kwa utaratibu kazuri, kwa namna ya kuwasaidia watoto kufanya maandalizi, wazazi kaeni na walimu na watoto wenu, watoto wasome. Watoto wasiposoma mtakuja kupata shida. Mtakuwa vibarua wa makao makuu. Mtakuwa vibarua wa hapa Dodoma. Yatajengwa magorofa, vitajengwa viwanja, mtauza mashamba, mtoto kibarua, mjukuu kibarua, kitukuu kibarua, kilembwe kibarua, ukoo wa vibarua wa makao makuu. Msikubali huo ujinga. Msikubali huo ujinga. Mwalimu Nyerere marehemu alisema, mtu mwenye akili akikupa mawazo ya kipumbavu na wewe una akili, unajua hiki anachokushauri ni cha kipumbavu, usipoyakatayo mawazo, huyo mtu anakudharau. Unanielewa? Mwenzako watoto wanasoma international school, ada analipa milioni 10, watoto wanasoma nje ya nchi, anakuja kwa wewe mzazi ambaye mtoto wako anasoma shule ya kata, anajua kabisa hiyo shule kuna walimu hawatoshi, na anakushauri wewe, anakuambia hao watoto wasome saa 2 watoke saa 9:30. Na wewe una akili, unajua kabisa huyu kiongozi ananidanganya, alafu unakubaliana kwenye huo ujinga. Ukikubaliana naye anakuona wewe ni mjinga. Siku akistaafu akaa kwenye TV anaanza kuonekana ana akili, anasaisha ujinga ambao alikuwa kwenye kiti anaukataa. Kwa hiyo mtu mjinga wa hivyo unamwambia mapema, hiyo hatukubali. Sisi ndio wenye watoto, ndio wenye shule za kata, tunataka watoto wetu wasome, tumekubaliana na walimu wetu, tumeweka utaratibu mzuri. Bebeni uchungu wa watoto wa Dodoma kusoma wafaulu. Mnanielewa? Tukienda pale UDOM, nusu ya watoto watokee Dodoma.
Tukienda CBE watoto watokee Dodoma, tukienda Mipango, tukienda St. John, hapa Makuyu hapa unaweza ukaenda pale, walimu wote Dodoma hapa hawapo hapo, hayupo Mgogo wala Mlangi. Mtashindana na nani? Mtashindana na nani? Siwezi kukubali. Hawa watoto wa Dodoma wana akili. Nyie subirini watoto waingie kambini muone kama hawajapata wani. Afu mbebe ule uchungu. Mmepewa heshima makao makuu, mwe waamkia kwenye elimu, mtakuwa wageni wa nani? Mtakuwa wageni wa nani? Mimi na kesha na ninyi hapa na kamishna mpate hati za mmedhulumiwa ardhi kwa sababu wengine elimu ile hamna. Huu ujinga uliofanyika hapa makao makuu unaweza ukafanya Uchagani? Unaweza kufanya Moshi? Unaweza kufanya Bukoba? Unaweza kufanya Musoma? Hawezi. Sasa haya maneno makavu makavu naambia mpate hasira ya kusomesha. Mnanielewa? Mnataka niwaambie maneno? Mbona hawajamdhulumu mzee Malecela? Mbona hawajamdhulumu mzee Ndugai? Mbona hawajamdhulumu mzee Kusira? Wanakudhulumu wewe ambaye kwako cheti cha la saba hakipo, cha form 4 hakipo, pa kwenda huna. Unabaki kumlilia Mungu. Somesheni watoto. Huu ujinga huu wote mnaofanyiwa. Naam? Mmenielewa? Mmenielewa? Mkisha soma, hamna mtu atafanya ujinga wa kuuza, achukua viwanja 10, anakupa vitatu, anakupa kwenye makorongo, vya mbele anauza anapata hela. Huu ujinga umkatae. Mtaukataa kwa kusomesha watoto. Mnanielewa? Na hapo ndo mtakuwa sasa watu ambao tunazungumza lugha moja. Sasa tunazungumza watu wamejikunya, hata Mungu huyu Mungu alishakuona. Ukazaa, akakupa watoto, akakupa ndugu, somesha upate maprofesa kama huyu. Nani atamdhulumu hapa profesa? Kweli mzee, lakini mzee ambaye ameenda shule, unawezaje kupima shamba la profesa unamwambia vya mbele ni vya kwangu? Mmenielewa? Mama zangu hapa. Mama zangu. Mtoto anamaliza la saba, anaenda kuolewa. Uona muona mwanamama mwenzie kwenye nchi ndiye rais wa nchi yako. Mwambie mtoto nataka usome kwa kitumbua hiki hiki, kwa kiazi hiki hiki, kwa ufuta huu, kwa alizeti hii, uwe kama Mheshimiwa Mama Samia, uwe kama Mama Mhagama, uwe kama Umi, Uwe kama Tulia Ackson. Sitaki wewe uwe kama mama yako. Nataka mimi nikishazeeka unitunze.